Wananchi wa Olgilai wameshangaa baada ya kuona ndugu Robert Maliaki Lokumai ambaye alifariki kwa ajali ya pikipiki kuibuka tena na kuleta taharuki kubwa, hasa wananchi hao wakisema kwamba amefufuka. Tumezungumza na baadhi ya wananchi ambao wanazungumzia kwa kina tukio hili. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Rogers Wanambele Sokontu. Nimekuja kushuhudia tukio la mtu aliyekufa anaitwa Robert, aliyekufa akafufuka, kwamba ameonekana maeneo ya Kwangulelo akiwa ni mzima, na baada ya kuonekana kule akiwa ni mzima, sasa waliomuona wakasema kwamba ameachwa kule, kwamba tunamsubiria mahali hapa apandishwe tuje tumuone. Lakini baadhi ya familia wako wanaosema kwamba huenda sio yeye, lakini kaulizwa jina lako unaitwa nani, akasema anaitwa Robert. Lakini pale makaburini pale ni kweli hilo jina ndio la kwake. Hivyo basi tuko hapa Kadamnasi, watu umati mkubwa ule uko hapa, tunamsubiria Robert aje tumuone kwa macho.
Robert Maliaki.
Eh.
Ndio.
Labda watu wanajua wamekuzika, wewe ulikuwa wapi?
Ni kweli ulizikwa?
Sijasikwa.
Ndio, ulikuwa wapi?
Nilikuwa Ngarenaro tu hapa hapa.
Unafanya nini?
Ulikuwa Ngarenaro unafanya shughuli gani labda?
Na shughuli kwenye soko la mahindi.
Soko la mahindi. Msiba huku nyumbani uliusikia?
Sijasikia kitu wote ati ni leo ndo nimeambiwa. Siku ya leo ndo napita nikakamatwa na mtoto wa nyumbani.
Ndio.
Nikang'ang'aniwa hapo nikapakiwa gari ndo nikaletwa mpaka hapo nyumbani. Ndo sasa hivi ndo naambiwa.
Labda sasa ulikuwa unaishi kwa nani? Ulikuwa unaishi kwa nani?
Sinaishi tu, tunaenda tu kudija hata kaeneo unakaa.
Wewe ulikuwa unaishi kwa nani hasa? Ulikuwa unaishi kwa nani?
Nyumbani.
Kwa jamaa yangu.
Anaitwa nani huyo jamaa? Anaitwa nani?
Ani huyo?
Eh.
Jamaa.
Anaitwa Elias.
Ni ndugu yako ni nani kwako?
Rafiki.
Eh. Wewe ulikuwa unaishi vizuri, unakula, unalala.
Hamna shida.
Eh. Sasa ulipofika leo nyumbani watu wakashangaa, walikuwa wameshakuzika. Wewe tukio hili umelichukuliaje kwako?
Aya, nyuma. Njia nzima. Njia nzima.
Labda watu wanasema ni imani za kishirikina, wewe unasemaje?
Sio wenyewe. Maana sio mimi ati. Sio mimi.
Sio wewe ulifariki.
Sio mimi.
Labda sasa labda watu wamechanganya mtu.
Pia wewe unajisikiaje yani?
Waambia waende bana, nimeshachoka zangu.
Eh?
Choka namna hii unaniambia umati.
Umechoka? Ni kweli uligongwa na pikipiki? Au kugongwa na pikipiki?
MIC.
Maana unasema uligongwa na pikipiki ukafariki.
Sijawahi kugongwa na pikipiki mimi.
Ndio. Na upo hai mpaka sasa hivi.
Sijawahi kugongwa kabisa na toyo.
Labda kwenu mko wangapi?
Sasa hivi
Kwenu mko wangapi?
10.
Eh.
Mpo 10. Wewe ni watatu.
Na kule Ngare Narok ulikotokea wengine wako wangapi pale?
Ngarenaro?
Huko ulikokuwepo
Huko sinaendaendaga tu kwa mjomba huko.
ni mjomba wako ndio ulikuwa unakaa naye?
Sasa kinachosubiriwa hapa ni utolewe nje watu wakuone. Una nini cha kuambia watu?
Nitakuja.
Una nini cha kuzungumza nao? Una nini cha kuambia watu hapo nje?
Waambie mimi sijafa bana. Ndio hivyo hivyo.
Hujafa.
Sijafa mimi nipo.
Labda watu wanasema umechukuliwa msituni.
Hamnaga.
Ni mchungaji.
Niangalie.
Mimi ni mchungaji naitwa Zakaria John wa kanisa la FPCT hapo Oladai. Na makazi yangu ni huku huku jirani na huyu bwana. Maana nakaa jirani hapo kwetu. Sasa kuna siku alikuja na shida, akaniambia nataka nifike mjini sina hata nauli. Nikaenda nikamtafutia 2000 nikampa. Kuanzia hiyo siku sijaonana naye. Ikapita kama wiki mbili tatu, nikasikia kuna msiba, naambiwa baba amefariki.
Baba amefariki. Nikasema tumehuzunika kweli, na tukaja kuthibitisha kwamba ni kweli amekufa, maana tulienda kumzika. Kwa hiyo tunavyomuona hapa tunaona ni muujiza mkubwa umefanyika. Ni sisi wachungaji tunasema ni siku za mwisho ambao watafufuka wafu, tutawafufua mpaka wafu, kwa sababu aliposikwa hiyo kaburi ilitikisika. Kwa hiyo watu tuliondoka na mashaka. Ukichukulia hata ile siku wanaitaga 40 haijafanyika, maana hii ni ubatili. Naona. Kwa hiyo mtu amekuja kwenye uzima, ndio na sisi tunakuja tukiwa kanisani tukasikia yupo, nimetumiwa ujumbe kwamba wewe ni jirani yake na usijue, maana mtu anayeniambia yuko Dodoma, ananiambia kuna muujiza umetokea, baba amefufuka. Nikamwambia kweli? Ule ndugu akaniambia mimi niko Dodoma, wewe si jirani yake? Nikamweleza mchungaji ampigie Agustino, maana ni ndugu yake. Agustino akatuthibitishia, ndio tukakimbia na sisi haraka kuja kujiunga huku kumuona ni kweli ni yeye na ananifahamu. Na mwili anayo, mwili una mifupa kama Yesu alivyosema, mimi sio mzimu, ni baba kabisa huyu. Lakini cha kushangaza, labda serikali itusaidie tukaangalie tumemzika nani kule, kwa maana kaburi siko na msalaba kule. Kwamba nasi tunaona ni maajabu ya Mungu.
Labda sasa unachukulia ni imani ya kishirikina au unachukulia nini?
Ndiyo, ni imani ya kishirikina. Kuna watu wenye uwezo wa kumchukua mtu. Maana mimi nafanya huduma hata kwenye hiyo kijiji chao, lakini ni pa hatari sana. Na hata huyu ndugu ana eneo kule nishamuoji, unaendaga huko? Anasema mimi siendagi huko, mimi napiga misheni zangu nisije nikafa. Tukaona wacha mtu ajiamulie kuishi kuliko kufa. Maana kwamba hiyo maeneo inawezekana ni pa hatari, kwa sababu mpaka aendi anakuwa na wasiwasi.
Sasa mchungaji, maana umetuambia kwamba ni imani za kishirikina. Nini itatuthibitishia kwamba ni imani za kishirikina au hamkuzika muhusika, mlizika mtu tofauti na
Kinachothibitisha ni ile siku ambao wale tukiondoka hapa tukaenda hiyo kijiji cha Ogilai, mafuriko ya watu itakayofurika na wapiga picha walikuwepo wakipiga jeneza na waliotoka mochwari watathibitisha wenyewe kwamba huyu tulimzika. Watatoa uthibitisho, sura ni hii na nguo ni hizi.
Kwa walizikwa na hizi nguo.
Nafikiri
Alizikwa na hizi
sio hizi, itakuwa mmebadilisha Tutakuwa mmebadilishiwa nguo.
Amebadilishiwa.
Lakini aliyekufa ni huyu, maana tunamjua.
Kwa Eusebi Rafaeli Mboya.
Ndio.
Huyu mtu zinatumaini mimi nilimuona wakati alipoletwa kwenye jeneza ni huyu huyu.
Ndio.
Na huyu mtu hakufa kwa kupenda, bali walimlazimisha kufa, ndio maana na akafufuka. Na huyu mtu natumaini ametolewa na haya watu watunavyoomba, na kupenda kufa huyu mtu. Ingekuwa amependa kufa huyu mtu hatungemuona. Na hata hapo walipomweka, ina maana walimweka alafu wakaacha mlango wazi alafu baadaye, kwa sababu kule kwao huyu mtu wameshamsahau, basi ikawa mapepo yamekataa huyu mtu, wamuone wamrudishe mtu wao. Na mkweli amekuja, tumemwona ni huyu huyu Tulimzika huyu huyu, na mimi nilimuona na macho yangu mawili, na nahakikisha huyu mtu sio Huyu jina lake kidogo mpaka tumesahau aise, lakini sio muda mrefu tumemzika kama mwezi huu uliopita.
Mlimzika. Anaitwa nani ba?
Huyu mtu bana, huyu ni huyu huyu bana, na tunataka tumuone tena zaidi ya hapo tena, na wengine ambao hawakumfahamu vizuri wala wakuweza kufika wa kwenye mashesi yake wa kumzika siku ile, wamuone wahakikishe kwamba ndio huyu au sio huyu.
Jambo TV hatukuishia hapo, tuliweza kuzungumza na mchungaji aliyekuwa amefanya ibada takatifu ya mazishi ya kijana huyo Robert, na hatimaye siku ya leo kumuona kijana huyo, naye alizungumza haya wakati wa mahojiano mafupi na Jambo TV.
Mwili ndio huu, tuweke kaburini, biashara imeisha.
Lakini
kwa hiyo najua kwamba niliyemzika nimemzika kiumbe humo.
Yule uliyemzika na uliyemuona leo wanafanana
kwa sura, wamefanana.
Sasa mashaka unahisi ikiwa kwenye kaburi hakuna kitu alafu yeye tukamuona leo, utapata picha gani?
Basi napata kwamba hizo ni nguvu za kishirikina.
Umri wako wa utumishi wa dini ulishawahi kukutana na tukio kama hili?
Sio mara moja. Valeska nishazika mtu saa 9 tulimuona mtoto akikimbia na sanda nyeupe, tulimkimbiza, tulishindwa kumkamata. Valeska nishazika mama mmoja boma la mzee Talalai, anaitwa Talalai, anatoka jasho kabisa. Kwa hiyo sio jambo la kwanza hili. Na nilikuja hapa, mwili ulichukuliwa mochwari, nilikuta mwili wameshaweka humu ndani. Kwa hiyo baadaye niliandaa ibada ya mazishi.
Ulifanikiwa kuona mwili kabla ya kuuzika?
Mwili kabla ya kuzika lazima mwili ufunuliwe uso wake, ndipo tuangalie uso baadaye.